Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Kayumba kwenda kwenye lebo ya Harmonize Konde Gang. Tufahamu kwamba lebo ya Harmonize ni lebo ambayo inafanya vizuri kweli kweli, na Harmonize ana wasanii wengi sana pale kwenye lebo yake ya Konde Gang. Kayumba anakwenda kuwa mwanamuziki wa sita pale kwa Harmonize. Hebu niambie, kwani kati ya Ibra na Kayumba nani mkali? Ibra, Kayumba nani mkali?
Ibra na Kayumba. Kayumba anatisha. Kayumba lazima atishe pale. Ibra atakaa pembeni.
Kayumba anaenda kufunika Konde Gang.
Pale lazima akafunike kwa ticha. Kwanza akishafika Konde Gang aongeze bidii ya mziki. Ajue anachokifanya.
Wengine wanasema kwamba Kayumba ameona maisha magumu, ameamua kwenda kwa Harmonize. Wewe unaona kwamba Kayumba ameona maisha yamekuwa magumu sana mpaka kwenda kwa Harmonize?
Hapana. Kutokana na mwenyewe alikuwa anamkubali, ndio maana akafanya hivyo, kamwambia mdogo njoo hapa.
Sawa sawa. Wakikaa kwenye ngoma moja, Harmonize akikaa kwenye ngoma, Kayumba akikaa kwenye ngoma, ni nani ambaye ataua?
Kayumba ataua.
Kwenye ngoma na Harmonize.
Kayumba ataua, tena ataua sana. Ataua.
Kabisa.
Anatisha. Kayumba ataua. Ataua.
Kayumba mkali.
Kayumba mkali, anaua kima.
Anachukua anaweka.
Wa.
Hapo.
Kwa hiyo yani ni tofauti kabisa bwana mdogo. Yani tunakokwenda, tunakwenda kunako sio. Ukikaa kama mwanamuziki, si ndio? Kaa, tunga mashairi yako, unajua mashairi haya yatafundisha jamii. Si unatunga mashairi ambayo hayafundishi jamii, yanakuja kupotosha jamii. Unafanya kitu gani hapo? Kwa hiyo hata uangaliaji una nini, ndio maana ukutana na muziki wetu. Yani nyimbo yake anaitengeneza leo, badala ya mwezi mmoja inaondoka. Mwezi wiki au wiki moja inaondoka.
Kayumba anaenda kujiunga na Harmonize, ni kwamba ameona ameishiwa kweli maisha?
Hajaishiwa. Kajiongeza kwamba anakwenda kujiongeza. Labda kule kuna jambo nitafanya nini nitalipata, si ndio? Kwa hiyo ndio maana akajisogeza kule. Haina shida bwana.
Kwa hiyo Kayumba haina tatizo kujiunga na Harmonize.
Hamna shaka. Mradi kwa huyu nani Harmonize amemkubali kwamba Kayumba njoo uchukue ilivyokuwa navyo, unasia bana. Haina tatizo.
Na Harmonize anajiita jeshi. Jeshi lazima uonekane.
Uonekane bwana.
Mkakamavu.
Mkakamavu we. Bwana.
Sawa sawa. Lakini Harmonize pia na jina lingine, Harmonize anajiita Tembo.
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 Tembo si mnyama mkubwa yule nani. Sasa ukijita tembo ina maana wewe kweli umekamilika, wewe ni tembo, tembo mnyama mkubwa huyo.
Na tumeona tembo amekuwa akisaidia vijana wengi sana.
Sasa haina tatizo, ni kusaidiana. Ila ni hivi, ushauri wangu wasaidiane kwenye nini? Kwenye tungo ambazo zinafundisha maadili mazuri.
Natamani kumuona Kayumba anaimba nyimbo za mapenzi.
Sitamani.
Upendi kuona Kayumba anaimba nyimbo za mapenzi?
Ninapenda aimbe vitu ambavyo ni viko vizuri.
Mashabiki wa Kayumba nao wametoa maoni yao. Kwanza hapa naweza nikaanza na jamaa anaitwa Pialo. Bwana Pialo Muhugu anakuambia yuko Dodoma, anasema kwamba bwana, nimependezwa sana na kitendo cha mwanamuziki Kayumba kwenda kujiunga na lebo ya Harmonize Konde Gang. Ni jambo jema sana. Hiyo ni njia pekee ambayo Kayumba huenda mziki wake ukatambulika kimataifa zaidi. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Wilson. Wilson anakuambia yuko Mwanza, anakuambia kwamba nampongeza Harmonize kwa kumsaidia Kayumba kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Hiyo ni njia pekee ambayo Harmonize utabarikiwa sana, kwa sababu Harmonize unawasaidia vijana wengi sana. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Dr. Juma, anakuambia yuko Dodoma.
E bwana, nampongeza mwanamuziki Kayumba kwa kujiunga na lebo ya Konde Gang, kwa sababu lebo ya Konde Gang ni lebo ambayo inafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini bwana, naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatma, anakuambia yuko Sengerema, anakuambia kwamba nampongeza Harmonize, lakini pia nampongeza Kayumba. Hiyo ni njia pekee ambayo itapeleka mziki wa Harmonize mbele, lakini pia ni njia pekee ambayo itapeleka mbele mziki wa Kayumba. Bwana, naona pia kuna comment ya jamaa anaitwa Godfrey. Bwana Godfrey anasema yuko Tandika, Dar es Salaam. Anasema kwamba nampongeza Kayumba kujiunga na lebo ya Konde Gang, lebo ya jeshi, lebo ambayo inatisha. Lakini bwana, kuna jamaa anaitwa Gangana. Gangana bwana anasema kwamba Kayumba umepotea kwenda kujiunga na lebo ya Harmonize kwa sababu Harmonize ana wanamuziki wengi sana, Harmonize ana wasanii wengi sana kwenye lebo yake, lakini wasanii wa Harmonize hatujaona kazi zake. E bwana, hayo yalikuwa ni maoni ya watazamaji ambao wameguswa na hiki kitu ambacho tunakizungumza hapa. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. E bwana, maoni yako ni muhimu sana, unaweza kucomment hapo chini. Unaonaje kitendo cha mwanamuziki Kayumba kwenda kujiunga na lebo ya Konde Gang, lebo ya jeshi?
Kayumba kwenda kwenye lebo ya Harmonize Konde Gang. Tufahamu kwamba lebo ya Harmonize ni lebo ambayo inafanya vizuri kweli kweli, na Harmonize ana wasanii wengi sana pale kwenye lebo yake ya Konde Gang. Kayumba anakwenda kuwa mwanamuziki wa sita pale kwa Harmonize. Hebu niambie, kwani kati ya Ibra na Kayumba nani mkali? Ibra, Kayumba nani mkali?
Ibra na Kayumba. Kayumba anatisha. Kayumba lazima atishe pale. Ibra atakaa pembeni.
Kayumba anaenda kufunika Konde Gang.
Pale lazima akafunike kwa ticha. Kwanza akishafika Konde Gang aongeze bidii ya mziki, ajue anachokifanya.
Wengine wanasema kwamba Kayumba ameona maisha magumu, ameamua kwenda kwa Harmonize. Wewe unaona kwamba Kayumba ameona maisha yamekuwa magumu sana mpaka kwenda kwa Harmonize?
Hapana. Kutokana na mwenyewe alikuwa anamkubali, ndio maana akafanya hivyo, kamwambia mdogo njoo hapa.
Sawa sawa. Wakikaa kwenye ngoma moja, Harmonize akikaa kwenye ngoma, Kayumba akikaa kwenye ngoma, ni nani ambaye ataua?
Kayumba ataua.
Kwenye ngoma na Harmonize.
Kayumba ataua, tena ataua sana. Ataua.
Kabisa.
Anatisha. Kayumba ataua. Ataua.
Kayumba mkali.
Kayumba mkali, anaua kima.
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.